Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Harakati za pambamoto Kenya kukabiliana na maradhi ya malaria, chanjo mpya yaanzishwa.
Nimeelezewa kuhusu chanjo na nitafuatilia kwa maanani hadi mtoto atakapofikisha miaka 2.
Wasiwasi tele Tanzania baada ya shirika la afya duniani WHO kutangaza linachunguza kuzuka ugonjwa usiojulikana. Nigeria yaongoza duniani katika idadi ya watu walotoweka kutokana na ghasia.
Na katika habari za michezo, ligi kuu ya England yarejea tena wikendi hii. Manchester City kumkosa mlinzi Amerika uwanjani hapo kesho.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na vile vile michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Kenya ni taifa la tatu barani Afrika baada ya Ghana na Malawi kushiriki katika mradi wa kujaribu chanjo ya kwanza kabisa dhidi ya ugonjwa wa malaria. Zaidi ya watoto 300,000 chini ya umri wa miaka 2 wanatarajiwa kupewa chanjo hiyo kila mwaka. Nchini Kenya, maeneo ya pwani na vile vile magharibi yameathirika sana na maradhi ya malaria. Mwandishi wa BBC kitengo cha afya Dayo Yusuf anatueleza zaidi.
Ni mzigo mzito. Akina mama wamechoka na kuvunjika moyo kutokana na ongezeko la vifo vya watoto vinavyotokana na malaria. Wamefika hapa leo kwa sababu wamesikia kuna matumaini. Chanjo ya kwanza kabisa ya malaria inazinduliwa nchini Kenya kama sehemu ya mpango unaonuia kuangamiza ugonjwa huo.
Malaria inafanya watoto wetu wakuwe wagonjwa, tunawaleta hospitalini, mwishowe wanakufa kwa ajili ya malaria. Nimeelezewa kuhusu chanjo na nitafuatilia kwa maanani hadi mtoto atakapofikisha miaka 2.
Malaria bado ni mojawapo ya magonjwa yanayosababisha vifo vingi zaidi duniani, kwa takwimu zinazoonyesha kwamba kila baada ya dakika 2 mtoto mmoja hufariki. Watoto wa chini ya miaka 5 ndio walio katika hatari kubwa zaidi. Na Kenya inafahamu vyema machungu ya ugonjwa huo, na ndio sababu imejiunga na nchi za Ghana na Malawi kushiriki mpango wa jaribio la kwanza la chanjo ya malaria. Watoto watapewa chanjo hiyo mara 4 kuanzia umri wa miezi 6, 7, 9 na hatimaye wakiwa na miezi 24. Kenya inanuia kuchanja angalau watoto 52 kwa mwezi ili kufikia lengo la shirika la afya duniani WHO la kuchanja zaidi ya watoto 360,000 katika nchi tatu husika. Mpango wa jaribio hili la kwanza utaendelea kwa miaka 5 na iwapo utaibua mafanikio basi utasambazwa katika mataifa mengine. Chanjo moja baada ya nyingine. Ni orodha ndefu ya chanjo wanazopata watoto kuanzia kuzaliwa hadi miaka 2, lakini sasa wanaongezewa moja zaidi, RTSS maarufu zaidi kama Mosquirix. Ila chanjo hii inakinga dhidi ya ugonjwa unaoua zaidi barani Afrika, malaria. Je, watekelezaji wana maoni gani kuhusu jinsi wazazi wanavyopokea?
Ni jukumu letu kueleza ya kwamba shindano halina madhara kama ile ugonjwa. Juu shindano atadungwa tu, atakuwa na uchungu kidogo, uvimbe kidogo na maybe joto kidogo. Hii ni kawaida. Na baada ya kudungwa inaisha hivyo. Lakini sasa nyakati unakuja kuanza kutibu hii ugonjwa, inagharimu wewe muda, pesa, vitu mingi, na pia inaweza gharimu maisha ya huyu mtoto.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani, chanjo hii ina uwezo wa kuzuia malaria miongoni mwa watoto 4 kati ya 10 walio kati ya umri miaka 5 na miezi 17 na hata kupunguza makali ya malaria kwa thuluthi moja. Chanjo yenyewe inafanya kazi kwa kupatia mwili nguvu za kupambana na vimelea vinavyosababisha malaria na ambavyo huenezwa na mbu. Kwa sasa mpango huu wa chanjo ya kwanza ya malaria upo katika hatua za mwanzo, lakini ni vyema ukumbuke neno Mosquirix, kwani iwapo utafaulu huenda jina hilo la chanjo likawa kiungo muhimu katika vita dhidi ya malaria. Dayo Yusuf, BBC, Homa Bay, Magharibi mwa Kenya.
Naam, na sasa basi tunaungana naye Daktari Bernard Ogutu ambaye ni mtafiti akiwa mjini Kisumu kuzungumzia zaidi kuhusu swala hili la kuzinduliwa kwa chanjo ya malaria nchini Kenya. Dr. Ogutu, hebu tuelezee chanjo hii inategemewa kwa kiasi kipi kukomesha kabisa malaria?
Asante sana mwenzangu. Ili chanjo ambao tutatumia kujaribu kukomesha malaria, tunahakikisha itazuia ugonjwa wa malaria kwa kiwango cha tuseme 40%.
Labda tukiangalia tu unaona nchini Zanzibar wao hawakuweza kutumia mpango wa chanjo, lakini waliangamiza kwa kiasi kikubwa sana. Hapa tunazungumzia labda 99% malaria. Sijui kama mliona njia hiyo haifai, kwa sababu chanjo wakati mwingine zinaonekana zina athari zake.
Vile tunaonelea pengine kuangalia na nchi kama Zanzibar ambao ni ziwa ndogo kwa ambao unaweza kujua ni nani anakuja Zanzibar na nani anatoka, na ukilinganisha na nchi kama Kenya ambayo inapakana na nchi zingine kama Sudan, Uganda, Somalia ambao bado tuko na malaria. Hata ukijaribu kufanya zile mbinu pengine hutafika pahali kubwa cha kukomesha malaria kwa nchi kama Kenya. Ndio tunaonelea kwamba bado tutatafuta mbinu zingine ambayo tunaona chanjo itatusaidia kusongesha, kupunguza ugonjwa wa malaria hapa nchini Kenya.
Na unajua tumeona kwamba ni chanjo nyingi sana hizi. Kitambo mtoto afike miaka 2 ni nyingi sana. Je, kuna athari zozote ambazo huambatana na chanjo? Mnazifahamu?
Hizi zote ni vitu ambao wakati tunajaribu hizi chanjo zote hata za malaria hata zingine, tunahakikisha kwamba hizi chanjo mtoto akipewa haitaleta madhara zingine. Na hata hili chanjo la malaria kwa utafiti tumefanya, hata ikipewa na kama watoto wanapewa chanjo zingine hakuna maradhi ambao watakuwa nayo ambao itajulikana.
Ni nchi tatu zimechaguliwa. Unafikiri ni kwa nini nchi hizo zimechaguliwa Afrika nzima?
Hizi tatu ambazo zimechaguliwa ni kwa ajili kabla kufanya hivi mambo ya kutumia hii chanjo kwa nchi mitatu, WHO alitangaza ni nchi gani pengine wanataka kuanza kutumia hili chanjo la malaria, na nchi kama 17 walipeleka jina yao wakasema wanataka kutumia hili chanjo, alafu baadaye WHO alichagulia na aliangalia na akaonelea hizi nchi tatu ndio pengine zitaanza kulingana na umaarufu ya programu yao ya chanjo nchini na vile vile pia kulingana na ujuzi ya pengine kufanya kuanzia kutumia hizi chanjo. Ni vitu zingine ambao waliangalia kabla kuchukua hizi nchi tatu ndio zianze hii mradi.
Asante sana Dr. Bernard Ogutu, mtafiti kule Kisumu, akizungumza nasi kuhusu maswala ya chanjo. Naam, na ukitaka zaidi maelezo kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa basi tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mzozo kuhusu mahala atakapozikwa aliyekuwa rais wa Zimbabwe Robert Mugabe umetatuliwa. Atazikwa katika uwanja wa Mashujaa wa Ukombozi mjini Harare baada ya maadhimisho yatakayofanyika katika mji mkuu na pia kijijini kwake. Baadhi ya watu katika familia ya Bwana Mugabe walitaka azikwe kijijini kwake, lakini waziri wa mambo ya nje wa Zimbabwe amesema ilifaa rais huyo wa zamani wa Zimbabwe azikwe katika uwanja wa Mashujaa wa Taifa. Zaidi ya wananchi milioni 7 wa Tunisia watapiga kura zao siku ya Jumapili kumchagua rais wa Tunisia. Uchaguzi huu unaofanyika mapema umesababishwa na kifo cha Rais Beji Caid Essebsi mwezi Julai. Lakini huku Tunisia ikionekana kama mfano wa mabadiliko ya uchaguzi kwa njia ya demokrasia tangu vuguvugu la mataifa ya Kiarabu maarufu Arab Spring, imegubikwa na matatizo ya kiuchumi na vile vile kijamii. Marekani na Brazil, wakosoaji wawili wakubwa wa mkataba wa tabia nchi wa Paris, Zinasema zitafanya kazi pamoja kukuza matumizi ya misitu na msitu wa Amazon. Akizungumza mjini Washington, waziri wa mambo ya nje wa Brazil Ernesto Araujo amesema kwamba kuachia kufanyika kwa maendeleo ya kiuchumi ndiyo njia ya pekee ya kulinda msitu huo. Shirika la Afya Duniani limetangaza kuwa linapeleka kundi la wataalamu wake nchini Tanzania ili kusaidia katika uchunguzi wa ugonjwa ambao haujatambulika. Mtu mmoja inasemekana kuwa amekufa na wengine wawili wametengwa katika hospitali ya Temeke mjini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Egan Sala anatuarifu zaidi.
Taarifa hiyo iliyotolewa siku ya jana na shirika la afya duniani WHO imeeleza kuweko kwa tetesi za kifo cha mtu mmoja nchini Tanzania kwa ugonjwa usiojulikana, na hivyo WHO imelazimika kuwatuma wataalamu wake nchini Tanzania ili kufanya uchunguzi zaidi kuweza kubaini, je, kile kinachoelezwa ugonjwa usiojulikana ni ugonjwa wa namna gani. Wakati haya yakiendelea, ubalozi wa Marekani nchini Tanzania nao hii leo umetoa taarifa yake ukitoa tahadhari kwa wananchi wake waliopo Tanzania kuwa makini, labda huenda ugonjwa huu ambao inasemekana haujulikani ukawa ni Ebola. Lakini wakati yote haya yakiendelea, taarifa zote hizi zikitoka shirika la afya duniani WHO, bado serikali ya Tanzania haijasema chochote kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea.
Egan Sala, mwandishi wetu kutoka Dar es Salaam. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Mariam Omar Kanasi. Naam, karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Kenya imekuwa nchi ya tatu ya Kiafrika kuanza mpango wa chanjo ya malaria kuanzia leo, ikifuatiwa na Malawi na Ghana ambazo zilianza kutekeleza mpango huu mwezi Aprili mwaka huu. Zaidi ya watoto 300,000 wanatarajiwa kupata chanjo hiyo kwa muda wa miaka 3 ijayo. Shirika la Afya Duniani limetangaza kuwa linapeleka kundi la wataalamu wake nchini Tanzania ili kusaidia katika uchunguzi wa ugonjwa ambao bado haujajulikana. Mtu mmoja anasemekana kuwa amekufa na wengine wawili wametengwa katika hospitali ya Temeke mjini Dar es Salaam. Shirika la Msalaba Mwekundu linasema Nigeria ni nchi yenye idadi kubwa zaidi ya watu waliopotea duniani kutokana na athari za vita, wengi wao wakiwa ni watoto waliotenganishwa na familia zao wakati wa muongo mzima wa uasi wa wanamgambo wa Boko Haram. Kuna watu 22,000 waliosajiliwa kupotea nchini humo, lakini huenda idadi hii ikaongezeka zaidi. Kundi letu la BBC limefika katika jimbo la Borno. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Kabiru na Asibi bado wamo katika huzuni kutokana na kumpoteza mtoto wao wa kiume Shuaib miaka 5 iliyopita wakati kijiji chao kiliposhambuliwa na Boko Haram. Alikuwa na umri wa miaka 9 tu. Wakati Asibi akikimbia, ilimbidi achukue uamuzi mgumu sana.
Shi lokacin ina tare da mai shan nono.
Ilibidi nimuache kwa sababu nilikuwa na mtoto ninayemnyonyesha ambaye alikuwa akilia kila wakati, na Shuaib alikuwa hawezi kutembea, hivyo ilibidi nifanye uamuzi huo. Ingelikuwa sio kunyonyesha, hata kama angelikuwa mkubwa vipi, ningelimbeba tu tukaondoke naye.
Zaidi ya nusu ya watu hawa waliopotea katika mgogoro wa Nigeria walikuwa ni wa chini ya umri wa miaka 18 wakati walipoonekana mwisho. Katika machafuko yaliyotokea baada ya hapo, watu walipoteana, mara nyingi wakiishia katika kambi kama hizi. Hakuna mawasiliano, watu wametenganishwa kabisa. Njia pekee ya kuwatafuta waliopotea ni kuja hapa. Kumekuwa na mafanikio, wavulana hawa wamepatikana katika nchi jirani ya Chad na kukutanishwa na familia yao mwezi Mei. Lakini nadra sana watu kuwapata watu hao waliopotea. Ni watu 367 tu ndio waliobahatika.
Na gode muku. Allah ya muku albarka. Na gode muku. Allah ya rufa muku.
Vurugu tu. Yamiram Alikau anatokwa na machozi ya furaha aliposikia jina la mvulana wake, lakini baadaye ikagundulikana kuwa ilikuwa ni makosa, hivyo bado yumo katika hali ya kusubiri. Changamoto kubwa ni sehemu za mbali kama Munguno zilizo karibu na eneo la Boko Haram, kwani njia pekee ya kufikia katika maeneo hayo ni kwa helikopta.
What is specific here in Nigeria is that there are
Tatizo hapa Nigeria ni kwamba kuna maeneo mengi ambayo huwezi kwenda. Hivyo watu wengi sana wanaishi katika maeneo ambayo hatuna njia ya kuweza kuwafikia.
Familia kama hizi zinaendelea kusubiri taarifa kuhusu kizazi cha Borno kilichopotea. Suluma Kasim, BBC.
Madini ya thamani ya rangi ya kijani kibichi yanapatikana kwa wingi sana nchini Myanmar, biashara inayokisiwa kuwa na mapato ya dola bilioni 30 kwa mwaka. Lakini maelfu ya watu wanaojulikana kama wachekechaji wanaotafuta mawe hayo ni wahamiaji ambao maisha yao yamo hatarini kutokana na maporomoko ya ardhi, mihadarati na vile vile maradhi. Hii hapa taarifa ya Wazir Hamsin.
Katika mgodi wa mawe haya ya kijani kibichi kaskazini mwa Myanmar, wachekechaji wanatimka punde tu malori yanapomwaga kifusi. Myanmar ndio chanzo kikuu cha madini haya. Biashara hii ya thamani ya dola bilioni 30 kila mwaka. Wachekechaji kama Nwenwe Win wanaishi kwa kuchakura kwenye vifusi ili wapate angalau kito.
Nilipokuja hapa mara ya kwanza, nilikuwa nauza chakula na vinywaji migodini. Sasa ili kuongeza kipato, binti yangu na mimi tunachekecha kwenye vifusi ili tupate mabaki ya mawe ya kijani kibichi pamoja. Hadi kufikia sasa, sijapata kitu chochote chenye thamani ya juu. $5 ndiyo fedha za juu nilizopata kwa kipande kimoja. Nikiwa na bahati na nipate jiwe lenye thamani niuze, pesa natumia kununua familia yangu chakula.
Hatari ni kubwa katika migodi ya mawe haya.
Ajali huwa zinatokea sana katika miteremko. Baadhi ya wanaume wanakimbia chini ya milima wakijua fika ni hatari sana. Maporomoko ya ardhi yanapotokea, wachimba migodi walioko juu na chini ya mteremko wanajeruhiwa vibaya sana.
Kwa mujibu wa serikali, wachimba migodi 110 wamefariki dunia mwaka huu. Uraibu wa dawa ya kulevya heroin pia umechangia katika kuzorota kwa jamii ya wachekechaji. Kuchomwa sindano yenye heroin inagharimu chini ya $1 na baadhi ya walioathirika ni vijana wadogo.
Kazi ni ngumu hapa, kwa hivyo nikaanza kutumia mihadarati ili nipate kujipumbaza. Watu wanasema ukitumia mihadarati unaweza kufanya kazi usiku na mchana bila kupumzika.
Binti yake Nwenwe Win angefurahi kama wazazi wake wangeacha kuchekecha.
Nina hofu wanaweza kugongwa na mawe yanayoporomoka. Kila wakati nina wasiwasi siku moja wanaweza kufariki kutokana na ajali.
Natumai siku moja ndoto yangu itatimia na nipate jiwe la thamani.
Hii ni BBC. Karibu tena na sasa ni wakati wa michezo na Zawadi Machibya.
Asante Mariam. Ligi kuu ya England inarejea tena wikendi hii baada ya mechi za kimataifa. Jumamosi hii Manchester City watakuwa uwanjani dhidi ya Norwich bila mlinzi Aymeric Laporte baada ya kupata jeraha la goti walipocheza na Brighton. Na meneja wake anasema hatarejea uwanjani hadi Januari au Februari mwakani. Liverpool watakuwa nyumbani kuvaana na Newcastle wakitarajia kuendeleza ushindi wao tangu msimu uanze. Arsenal watacheza dhidi ya Watford na Everton wakimenyana na AFC Bournemouth siku ya Jumapili. Kwa mechi za kesho kama unavyoona hapo, kutakuwa na mechi 7. Manchester United ni wenyeji wa Leicester City. Matumaini yao ni kujiimarisha zaidi kwani wamefanikiwa kushinda mechi moja tu kati ya mechi 4 za ufunguzi. Manchester United wanaingia uwanjani Jumamosi hii bila Paul Pogba, Anthony Martial na Luke Shaw kutokana na majeraha.
Treatment room's been busy and
Chumba cha matibabu kina kazi na bado inaendelea. Hivyo hatujui kwa kweli nani ataingia uwanjani. Mchezo wa Leicester mara zote umekuwa mgumu. Klabu inataka kusonga mbele kwenye nne bora. Wana wachezaji wazuri, meneja mzuri, timu za Brendan siku zote wanacheza soka nzuri na hatuna budi kucheza vizuri kupata pointi 3.
Katika michuano ya kombe la dunia mpira wa kikapu inayoendelea Beijing nchini China, Argentina watakabili Uhispania baada ya kuwachapa Ufaransa mabao 80-66 katika mechi ya nusu fainali.
Ufaransa hawakurejea ushindi wao kama ulivyocheza katika robo fainali walipowatoa Marekani, kwani Argentina waliutawala mchezo. Katika mchezo wa awali, Uhispania waliwachapa Australia 95-88 katika muda wa ziada mara mbili kujinyakulia nafasi katika mechi ya fainali Jumapili hii mjini Beijing. Walikwenda sare ya 71-71, lakini Australia wakakosa kufunga walipopata nafasi katika sekunde za majeruhi. Mabingwa wapya watajulikana Jumapili hii baada ya fainali mjini Beijing. Wanariadha 47 kutoka nchini Kenya watashiriki mashindano ya dunia katika riadha mwaka huu huko Doha, Qatar. Bingwa ulimwengu wa mbio za mita 5000 Hellen Obiri atashiriki mbio hizo pamoja na za mita 10,000. Hata hivyo, Kenya ina wasiwasi kwenye mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji. Nyota wa mbio hizo Conseslus Kipruto sasa anarejea uwanjani baada ya kuugua jeraha kwa muda mrefu. Kati ya wale walioshuhudia shindano la leo alikuwa bingwa Olimpiki wa mita 800 David Rudisha. Rudisha hajawa uwanjani karibu miaka miwili sasa, lakini ana mipango ya kurejea. Rudisha mwenye umri wa miaka 30 ameamua kutetea taji lake la Olimpiki huko Tokyo mwakani. Bingwa huyu wa mwenye rekodi ya dunia mita 800 alipata majeraha madogo katika ajali ya barabarani akielekea nyumbani, na anaamini ilikuwa ni ishara kuwa ana ya ziada ya kufanya katika riadha.
Ndio mpango yangu sasa hivi naona ile jeraha niliyokuwa nayo kwa mwaka 2 imepita, imeendelea kupona kabisa, na nina matumaini na ninaamini kwamba nikirejelea mazoezini itakuwa sawa, ili niweze kupata hiyo form nzuri ya kuweza kukimbilia tena injini yangu katika Olimpiki ambayo inakuja, kwa maana mimi ndio defending champion.
Kesho Jumamosi, Yanga ya Tanzania itakuwa uwanjani kukwana na Zesco United ya Zambia katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Yanga na Zesco wanacheza mechi hiyo ya ligi ya mabingwa Afrika ambao ni wa kwanza katika raundi ya kwanza ya michuano hiyo msimu huu. Kocha wa Yanga Mwinyi Zahera anasema timu yake iko tayari kwa mchezo huo na wanaimani wataitoa Zesco na kusonga mbele. Yanga inashuka dimbani bila ya wachezaji wake wapya beki Selemani Mustafa na mshambuliaji David Molinga. Mechi ya marudiano itapigwa mjini Ndola Septemba 27. Mshindi katika mechi hizi mbili ataingia katika ngazi ya makundi. Wawakilishi wengine wa kimataifa kutoka Tanzania ni Azam ambao watacheza na Triangle United siku ya Jumapili. Sasa ni rasmi kuwa nyota wa soka wa Afrika Didier Drogba atawania urais wa chama cha soka nchini mwake. Mchezaji huyu wa zamani mwenye umri wa miaka 41 atatakiwa kujiandaa vyema kushiriki katika uchaguzi huu nchini kwake Ivory Coast. Basi Mariam, ni hayo tu katika habari za michezo.
Shukran Zawadi. Na sasa basi tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu wa internet ambapo leo tulikuwa tunazungumzia kuhusu malaria. Tunaye yake Hassan Masare anasema ni jambo jema kufanyika kwa chanjo hiyo ya malaria kwa sababu ni ugonjwa ambao unasumbua watu wengi na kuua watu wengi sana kusini mwa jangwa la Sahara. Naye Privati anasema kwamba malaria imekuwa ugonjwa tishio sana na wapongeza wadau pamoja na shirika la afya duniani kwa juhudi za wanaozidi kuzichukua katika kupambana na ugonjwa huo. Naye Charles Jumanne anasema chanjo ni kitu muhimu sana kwa watoto na ni hatari. Hongera Kenya kuwa mstari wa kwanza kabisa kujaribu kuweka chanjo. Mariam Omar nasema kwa heri.